American Punch Boxing and Coaching anakuletea PMBet Ngumi Kitaa.
Ni bauti ya 7 ambaye ameitwa kupanda ulingoni sasa hivi ni Albano Clement.
Hii hapa Bwana Albano anaenda kupambana na bondia ambaye yeye anatokea Tanga Mano Boxing Gym chini ya kocha Said Saad akiwa na uzito wa kilo 66 kutokea blue corner ni all the way from Tanga, Hemed Said Champion.
Kutokea blue corner, Hemed Said Saad champion ni huyu ambaye naye pia anapanda ulingoni. Upande wa blue corner tulianza nao kwa historia mbaya. Leo imekuwa na historia mbaya, lakini pambano lililopita Nasri Kapela akaibadilisha historia hiyo. Je, kwa upande wa Hemed Said yeye pia ataendelea kutetea upande wa blue?
Niendelee kuwakumbusha mapambano haya yako live kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa. Referee, kazi kwako. Bwana, watu wa Tanga na ngoma fikiria.
Na uwanja umeinuka tena kwa mara nyingine, vigoma vimeanza kupigwa. Hii yote ni katika mashabiki kusapoti mabondia ambao wamewaleta ulingoni kuja kuwawakilisha. Hii ni bauti ya 7, Albano Clement kutokea red corner, Hemed Said kutokea blue corner.
Pambano ni round sita, round ya kwanza, seconds out of the ring.
Nikupitishe kwenye rekodi za mabondia hawa. Albano Clement kwa ujumla yuko na mapambano 19. Mapambano 8 katika hayo 19 akishinda, huku matano akishinda kwa KO, lakini yuko na mapambano 10 ambayo amepoteza. Katika hayo 10 aliyopoteza, matatu amepoteza kwa KO, huku pambano moja akimaliza kwa sare. Na kwa upande wa mpinzani wake kutokea blue corner, Hemed Said, yeye yuko na pambano moja pekee ambalo alishinda kwa KO. Niendelee kukumbusha kwamba PMBet ndio sisi tunaendelea kutamba nao. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa, wanakuambia lazima ulale. Wewe usipotaka kulala, basi nenda katembelea website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz. Weka ubashiri wako, alafu subiri mambo mazuri kutoka PMBet. Magari yanatoka kila siku, magari yanatoka kila baada ya wiki 5. Ni wewe tu kujichagulia, ukabashiri kwenye mpira ama ukabashiri kwenye zile games za casino. Website ni pmbet.co.tz au bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwa wale maafisa ubashiri.
Pambano letu la saba usiku wa PMBet Ngumi Kitaa maeneo ya Oyster Bay hapa Don Bosco. Nilikwambia Raymond yule mtoto wa Elias, nipo na Justa yule wa Julius, lakini bila kumsahau Isa na Mpepeche, ikiwa ni bauti yetu ya saba usiku, bauti ambayo inakutanisha Albano Clement, lakini pia mpinzani wake akiwa ni Hemed Said Saad. Albano Clement yeye akiwa anatokea Mlandizi, akiwa na oh, what a right hook kutoka kwa Hemedi Said Saad. Isa, nini kinatokea hapa?
Aliteleza. Ah, pale kateleza pale. Ndio maana refa hajamhesabia. Kateleza.
Isa ananiambia pale Hemed Said Saad aliteleza na ndio maana mwamuzi hakuweza kumhesabia. Na kukumbusha tu Albano Clement ni huyu ambaye amevalia bukta nyeusi, gloves zake zikiwa ni nyekundu, lakini akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa Hemed Said Saad, yeye amevalia bukta nyeupe, gloves zake zikiwa ni za blue, akiwa anawakilisha blue corner. Hemed Saad anamuita kwamba Albano, hebu njoo. Na Albano kaamua kwenda kweli, na sio kwenda tu, anaenda anafikisha punches. Lakini nakukumbusha tu
Kazi ipo hapo, hapo kazi ipo. Yaani kama saa mechi pia ishi.
Isa ananiambia hii fight haiwezi kuisha, na kukumbusha tu Albano Clement mara ya mwisho alipigana na Osman Waziri, lakini Albano alipoteza kwa pointi. Albano alipigana na Osman Waziri na alipoteza kwa point, lakini kwa upande wa mpinzani wake Hemed Said Saad, yeye alipigana na Mohamed Semkondo, lakini Hemedi alishinda kwa KO. Kwa hapa yupo mtu ambaye alipoteza kwa point ambaye ni Albano Clement, lakini anakutana na mtu ambaye alishinda kwa KO ambaye ni Hemed Said Saad. Na round ya kwanza imetamatika kwenye bout yetu hii ya saba.
Mwisho round ya kwanza, pambano la round 6 kati ya Albano Clement na Hemedi Saidi.
Isa na Mpepeche, naona watu wameanza kuchangamka. Tunasikia vigoma mbalimbali na hii ndo maana halisi ya ngumi za mtaani. Tunapata ile ladha ya Uswahilini kabisa.
Kabisa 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 kabisa. Flavor.
Japo tupo Ubei ama tupo Oysterbay, lakini tunapata zile ladha za kutoka mitaani kwetu kabisa. Manzese, Mabibo, Mbagala ni sehemu ambazo yes.
Mwananyamala.
Lakini pia Isa, round ya kwanza imetamatika. Tumeona ni fight ambayo Hemed Said Saad kuna muda alikuwa anajaribu kumuita Albano, na Albano alivyoenda hakuenda kinyonge, alienda akifikisha punches kabisa.
Ya.
Umetizama na kung'amua nini kwenye round ya kwanza ya fight hii? Oh!
Fight haishi. Kama nimekuambia.
Nini kimemkuta pale Hemed Said Saad?
Amekutana na left hook.
Kakutana na left hook
Sema haijamlevya sana, akapata shot kidogo tu ile.
na kaamka kafuta kuonesha kwamba mimi nataka kuendelea na ili pambano.
Na left akamhesabia left.
Lakini Albano Clement anaendelea kupeka moto na kukumbusha tu.
Fight haishi hiyo.
Oh! Albano Clement
Hiyo. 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 Anakimbilia polisi.
Hemed Said Saad mara ya mwisho alipigana mwaka 2022.
Anakimbilia polisi.
Inawezekana ikawa ana mazoezi ya kutosha ama hajapata fight ya kutosha, anakutana na mtu ambaye oh, naye punch yake imefika, lakini Albano Clement anaonekana.
Fight haishi hiyo. Anakimbilia polisi. Muhimu lazima.
Lakini ubaya ni kwamba kuna zaidi ya dakika 1 na sekunde 40 za yeye kuendelea kushikilia bomba.
Ukizidiwa. Ya. Ya. Kabisa kabisa. Pia kabali.
Ukimwona Hemed Said Saad unamwona kabisa ni bondia ambaye hajapigana muda mrefu. Ni bondia ambaye hajakutana na mechi muda mrefu, na ndio maana inawezekana hata sasa tunamuona kama ni bondia ambaye anapokea lot of punches.
Ya.
Lakini kwa upande wa Albano Clement, yeye utulivu kama yupo kwenye mtungi oh, light hook.
Huyo.
Fight nzuri Isa. Kwa sisi watazamaji fight nzuri, ila kwa masecond wa Hemed hawana fight nzuri mpaka sasa.
Fight nzuri. Fight nzuri. Hawana amani kabisa kabisa. Hemed akimbilia polisi.
Wanasema ni moja kati ya mbinu, ukiona unakula za moto bana, wewe shika kidogo bana, na inaruhusiwa.
Ya kabisa. Lazima wakamate. Ya, kweli kabisa.
Ni moja kati ya mbinu, kwa sababu huwezi ukaruhusu mtu anakufanya punching bag bana, anajipigia anavyotaka, na ndio maana tunaweza kumuona Hemed Said Saad maarufu kama Medi, yeye akiwa anarusha taratibu.
Kuachia hataki.
Lakini Hemed Said Saad yeye ametokea Tanga, jimu analotrain ikiwa ni Tangamano, kocha wake akiwa ni Said Saad.
Huyo, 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 huyo.
Oh, oh, oh!
Fight imeisha. Ya, fight imeisha mapema sana.
Albano Clement, Albano yule wa Clement, baada ya kumgeuza Hemed Said Saad punching bag, mwamuzi hana budi kuweza kuokoa maisha ya, pengine mwamuzi aling'amua kwamba inawezekana ikaenda kuhatarisha uhai wa Hemed Said. Pambano hili linatamatika ikiwa ni raundi ya pili, pambano kati ya Albano Clement kutoka Fitipoa.
Dakika ya pili sekunde 47. Mshindi kwa KO ni kutokea Red Corner, Albano Clement. DJ.
Kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.